Watu wengi wamekuwa wakiishi bila furaha, wamekuwa wakikosa amani katika maisha yao. Leo tutakwenda kuangalia vitu vitano vya kuzingatia katika maisha yako ya kila siku ili uweze kuishi kwa amani na uweze kuishi kwa furaha. Kitu unachotakiwa kufahamu kwanza, furaha yako na amani yako hiyo inajengwa na wewe mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kuvuruga furaha yako wala hakuna mtu anaweza kukosesha amani. Wewe mwenyewe ndio unaweza kujikosesha amani na wewe mwenyewe ndio unaweza kujikosesha furaha. Lakini hata kama utapitia changamoto za namna gani, ukiamua kuwa na furaha unaendelea kuwa na furaha, na ukiamua kuwa na amani utaendelea kuwa na amani. Tunavyoangalia vitu vitano ambavyo vitakusaidia uweze kuishi kwa furaha na amani kwa maisha yako ya kila siku. Kitu cha kwanza, punguza marafiki wasio na faida. Wale marafiki ambao unaona wamekuwa ni kikwazo kwako, wanaokosesha furaha, wanaokuletea vurugu mara kwa mara, hao huna haja kuendelea kuwang'ang'ania. Hao unatakiwa kuwapunguza na kuondoa kwenye orodha yako watu wa karibu mara moja, kwa sababu ukiendelea kuwang'ang'ania utaishi bila furaha, utaishi bila amani. Kitu cha pili, usijibu kile unachosikia. Binadamu tunasemwa sana, jirani zako watakusema sana, ndugu zako watakusema sana, lakini wewe usitake kuwajibu, wapuuzie tuone kama vile ni watu waliopungukiwa na akili. Kwa kufanya hivyo utaishi kwa amani na utaishi kwa furaha. Kitu cha tatu, tosheka na chako. Sio kwa kuwa unacho kidogo unatamani uende kukopa sehemu nyingine. Unapokopa sehemu nyingine, kwanza unajiondolea amani, lakini pia unakosa furaha. Unapomwona yule mtu anakudai, moja kwa moja unakuta umekosa furaha, umekosa amani ndani ya moyo. So tosheka na kile kidogo ulichonacho, kibalance vizuri, kipange vizuri, hicho kiweze kukutumia, kiweze kukutosha. Usilazimishe kutumia vitu ambavyo hauna. Kitu cha nne, usilazimishe ukaribu na kila mtu. Kuna watu wamekuwa na tabia ya kulazimisha, labda kwa kuwa mtu fulani ana cheo fulani au nini, unataka awe karibu yako. Usilazimishe ukaribu na mtu. Wale walio karibu yako endelea kuwa nao, kuwa na karibu nao. Yule ambaye hataki kuwa karibu na wewe, achana naye. Usiangalie cheo chake wala usiangalie ana pesa kiasi gani. Tano, wasaidie wahitaji. Unapomwona mtu ana shida, msaidie. Unapomwona mtu labda ameanguka na gari au pikipiki au baskeli au ameanguka tu kwa bahati mbaya, muinue, msaidie. Hapo utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Kwa kusaidia mtu huwezi kukosa amani, utakuwa na furaha kwanza, utapata faraja ndani ya moyo. Hivyo ndivyo vitu vya kufanya katika maisha yako ya kila siku ili uweze kuwa na amani, lakini pia uweze kuwa na furaha. Asante sana.